Alhamdulillahi alladhi a'azzana bilislam wa akramana bil iman wa rahimana binabiyihi alayhi salatu wassalam, fahada bihi min adh-dhalalah wa jama'a bihi min ash-shatat wa allafa bihi min al-furqa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Sadaqa awliyauhu alwa'da bin-nasri ala a'daihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu rusulihi wa anbiyaihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bima wassa Allahu bihi al-awwalina wal-akhirin. Ittaqullaha ibadallah falaqad faza al-muttaqun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 29 Shawwal, mwezi wa 10, mwaka 1444 Hijrian, ukisawazika na tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023, katika silsila ya khutba zetu za Ijumaa yetu, maudhui yetu ya leo ni kuyafahamu matano kupitia kwa matano. Yani kufahamu mambo matano, lakini mambo matano hayo utayafahamu kupitia kwenye mambo matano. Mambo haya ya hekima ya kina ni mambo 25 yalokusanywa kwenye milango mitano, kila mlango ukaeleza mambo matano. Mimi nifahamu na wewe ufahamu na sote tufahamu, tupate mwelekeo ya kuwa dini ya haki ni dini hii ya Kiislamu. Na kwa kuwa dini hii ya haki ambayo ni dini yetu ya Kiislamu, ushuhuda wa uhakika wake unaweza kutolewa hata na asiyekuwa Muislamu. Sikia vizuri sana. Dini yetu hii ambayo ni dini ya haki, dini ya kweli, dini ya usawa, ushuhuda wake wa uhakika wake unaweza kutolewa hata na asiyekuwa mwenyewe katika dini hii. Khutba itatupa mielekeo na ushuhuda tutaupata kamili ya kwamba kitabu pekee cha uongozi cha kumuongoza ulimwengu kwenye ulimwengu huu hakisilihi kisichokuwa kitabu kitakatifu cha Qur'an, na mienendo ya pekee ambao ni mienendo ya barabara iliyonyoka isiyokuwa na kombo wala isiyokubali kutiwa majongo na yoyote mwenye majongo ni barabara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili likiata kutokuwa ushuhuda na walopewa kibali cha ushuhuda kwenye mambo mengine, basi utatoka ushuhuda kwa makala na kwa maandiko ya wasiokuwa wenyewe kwenye dini hii, na watoke ushuhuda kwenye uhakika na ukweli wa dini hii. Sikiliza vizuri sana. Tuyajueni matano kupitia kwenye mambo matano. Khamsun yu'rafna bi khamsin, Na naweza kusema khamsun yu'rafanna bi khams kwa kutilia mkazo. Huyu akataja la kwanza, na neno hili limesemwa na nani na ni nani huyu katika dini? Lakini hili alilosema likatoa miale kwenye matimbuko ya kitabu chetu kitakatifu, ni upeo ya kuwa dini ya ukweli ni dini ya Kiislamu. Haya matano ambao hujulikana kwa mambo matano ni yapi? Sikiliza vizuri sana. Ubwana kwanza asema ashajaratu tu'rafu min thimariha, mti siku zote hujulikana kwa matunda yake. La kwanza lilisema hilo, mti hujulikana kwa matunda yake. Sasa neno hili indalla ala shay fa innama yadullu ala anna kulla wahidin minna ya'rifu wa yadhkuru bima qaddamahu min amalin wa injazin. Ikiwa neno hili lajulisha chochote, lakini litakuwa lajulisha kila mmoja wetu anajua na anakumbuka alichokichanguliza kutokamana na amali na kutokamana na jambo lolote alilolitekeleza kila mmoja wetu. Tena wa indalla ala shay, ikiwa hili ibara la kwanza mti hujulikana kwa matunda yake, ikiwa lajulisha chochote, fa innama yadullu ala anna at-ta'amula ma'a al-akharin la yahtaju ila dirasatin ulya bal yahtaju ila akhlaqin ulya, kwamba kuamiliana na wengine kidini haihitaji darasa za juu wala haihitaji masomo ya juu, bali tu fannu taamuli ma'a nnas au fiqhu taamuli ma'a nnas yahtaju ila akhlaqin ulya, huhitajia tabia za juu. Tabia za juu ndizo zitakupa wewe miongozo ya ataamulu ma'a nnas. Tabia zako za juu zitakupa wewe kwenye fannu taamuli ma'a nnas. Manake hii kuna fannu taamuli ma'a nnas ni fani, na kuna fiqhu taamuli ma'a nnas. Ina maana haihitaji masomo ya juu, yahitajia akhlaqi za mtu za juu sana. Waislamu watukufu, hili lanipa maana haya ili sote tufahamu kwamba kheri yoyote ni ile ilotokewa ushuhuda na maadui. Yani maadui wakitoka ushuhuda wa jambo katika mambo yetu, bora wa kutoka ushuhuda wa jambo ni jambo lililotokewa ushuhuda na adui, humaanisha wazi kwamba kuwa hili jambo ni la uhakika na jambo hili ni la ukweli. Hata hadithi ambao sanadi yake ni dhaif, dhaufa sanaduhu, sanadun dhaif au isnaduhu dhaif, mbali ya wengine kusema kwamba kuwa ni sahihi, ile unayosema kheri ni ile iloshuhudiwa na ule mwenye kufanya kheri hata kama hakuulizwa. Lakini hapa sisi tunachukua maana ya neno hili. Maana yake ni maana kubalika, maana yake ni maana ya usawa kabisa. Twaib, haya ndiyo yamelenga huyu ambaye walimtaja ni Mbaritania, mafhum, ambaye ni alkatibu, alqas, ni muandishi na ni mtu mwenye kuhadithia visa na ni mtu mwenye kupima mambo, hususa kwenye kupima mambo yanayohusiana na dini yetu hii.
Waislamu watukufu, hadithi ndefu ambayo siwezi kuitaja kulingamana na wakati. Kwenye hadithi hii ndefu ikamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema inna hadha dina la yuayyadu birajulin fajirin, hakika hii dini itapewa nguvu na kutiliwa nguvu na hata mtu ambaye ni muovu. Kwenye hadithi ndefu mpaka likamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusema hivi. Ina maana gani? Sikiliza vizuri. Ibn Baz rahimahullah asema alhaqu, haqi, au hadha dinu, hii dini, dini hii ya Kiislamu, qad yuayyadu birajulin fajirin, huenda ikatiliwa nguvu ikaaidiwa na mtu ambaye ni fajir, mtu ambaye ni muovu. Liasbabin, kwa asbab. Nimemnukuu Ibn Baz asema hivyo. Sikiza vizuri. Imma liriyaihi, aweza hata mtu ambaye ni fajir akaiaidi dini pengine kwa ria zake, kuonyesha tu kwamba kuwa anaiaidi hii dini na hako, au liyansura qaumahu, ama kunusuru watu wake, mafhum, au watanahu, ama kunusuru nchi yake, au lighairi hadha, ama isiyokuwa sababu hii, lam yaqsid ad-dina wa qad yaqsidu ad-din. Ibn Baz asema awe anakusudia dini vile anavyofanya, au awe hakukusudia dini. Wa yuayidu ad-din, na akawa ataiayidi hii dini ligharadhin akhar ghairi al-ikhlas, kwa lengo lingine lisilokuwa lengo la ikhlas. Wa talabi thawabi min Allah, na kutaka thawabu kwa Mungu, bali asbabin ukhra, bali kwa sababu nyingine. Lakini pia unasema hata mtu akaiayidi dini kwa sababu nyingine, lakini sisi hapo sema hapa huyu mpaka akasema hivi, hata kama kwa ria, hata kama kwa kunusuru watu wake, hata kama kwa kunusuru nchi yake, lakini hili alilolisema liko miongoni mwa ukweli. Elewa vizuri, naona kama mko katika bahari hungoje ungejia kuna nini kuna nini kuna. Sikiliza vizuri. Mkiangalia katika mitandao ya jamii hamuoni Wakristo sasa. Hata kuna Mkristo mmoja huzungumza sana ya usawa na ya uhakika unaoungamana na dini yetu, japo kuwa yeye ana gharadhi nyingine, ama maksadun min maqasidihi au maaribun min maaribin ukhra, ambao sisi hatujui, ajuae ni yeye. Lakini mathalan akisema Waislamu wakitoka kwenda katika msikiti, huenda lengo lao ni kumwabudu Mungu, hawana gharadhi nyingine. Hadha huwa haqiqatul amr, isipokuwa alokuwa na nia zake nyingine ni kweli, bali anafuliliza siku hizi kutoa haya maklipu, na kila ukisikia ukiyaunganisha maneno ni maneno ambayo hayakosani na dini yetu, angawa na gharadhi nyingine. Hili ni kuthibitisha kwamba hii dini hata ikikukosa wewe kuiayid, hata ikikukosa wewe kuisimamia kisawasawa, Mwenyezi Mungu ataipa taayidi kwa sababu zozote kwa yoyote, hata mwenye kutoa taayidi akawa na maaribun ukhra, makusudio mengine. Ikhwatal iman, ndipo wasiokuwa Waislamu, intabih, ndio wasiokuwa Waislamu wazungumza yaliyomo ndani ya Uislamu, tena yatakallamuna kalaman fawqa mustawa al-ibda, juu ya mustawa wa uzuri sana, na nitawapa uthibitisho kwa hilo. Mfano, Injili hizi ambazo zimekuwa zina watungaji wengi sana, hata ukiangalia Injili zilizochapishwa kwa lugha ya Kiarabu pia inawataja waalifina wengi, kila mmoja kajaza yake, Ule uhakika halisi umepotea, lakini yako ambayo ya ukweli kwa mwenye kutaka ukweli akiunganisha ataona kwamba kuwa yapeana mikono na yaliyomo katika dini yetu ya Kiislamu. Mfano hili la kwanza tunalolijua kwenye khutba yetu hii ya silsila itakayofuata hayo mambo 25, la kwanza sema utaujua mti kupitia kwa matunda yake. Tayib, asikiliza venye Injili tukiwanukuu kwa lugha ya Kiarabu, sikiza hizi ibara. Ibara linasema ij'alu shajarata jayyidatan wa thamaraha jayidan au ij'alu shajarata radiatan wa thamaraha radian. Ufanye mti mzuri, ufanye mti uwe mzuri na matunda yake yawe mazuri, na mti ukiwa mzuri matunda yatakuwa mazuri. Ama ufanye mti muovu na matunda yawe maovu. Angalia muungano wa hili na mfano tuliopigiwa na Qur'ani tukufu katika 24 suratu Ibrahim. Madha yaqulu Allahu ta'ala? Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kumwambia Mtume Muhammad, alam tara, ay alam ta'lam, hujui, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu amepiga mfano. Sma, amepiga mfano gani? Kalimatan tayyibatan, kilma kizuri, kashajaratin tayyibatin, ni kama mfano wa mti mzuri. Umekuwa vipi huu mti mzuri? Asluha thabitun, msingi wake umethubutu, mizizi yake imethubutu, kigingi chake kile kimethubutu. Kilipothubutu kigingi chake na mizizi yake kuthubutu, wa far'uha fi samai, na matawi yake yakaweko mbinguni. Angalia mfano wa fiqhul Qur'an unaotupa linaloaidiwa hili, hata kwa asiyekuwa Muislamu ajua kwamba kwa mfano mwema ni mfano huu, na mifano mema ni mifano iliyopigwa katika Qur'ani tukufu. Wazingatie wenye Qur'ani ama wasizingatie wenye Qur'ani. Alam tara, hujui, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu kapiga mfano, kalimatan tayyibatan, kilma kizuri, kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri, asluha thabitun, msingi wake mizizi yake ndio huu msingi, thabitun, umethubutu ardhini, wa far'uha fi samai, na matawi yake yakaweko mbinguni. Sma, tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake, kwa sababu ni mti mzuri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wayadhribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu anawapigia watu mifano, la'allahum yatadhakkarun, kwa hakika watakumbuka. Na neema ya kukumbuka mtu ni kukumbuka mifano iliyoko ndani ya Qur'an. Umeona? Lakini ho mti uliotajwa, wallahi ukishika tafasir malengo ni mengi, ni mengi, ni mengi, hayaelezeki yote, lakini hata tuimalize aya. Baada ya mti mzuri kutoa matunda mazuri kila wakati, kwa kuwa msingi wake ni madhubuti, matawi yakawekwa mbinguni. Angalia akapiga na mfano mwingine, wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilma kichafu. Angalia alkalimatu tayyiba, Mwenyezi Mungu akaupigia mfano wa ashajaratu tayyiba. Alkalimatu alkhabitha akaupigia mfano wa ashajaratu alkhabitha. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilma khabithi, kilma kichafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mchafu, mti mwovu. Ijtuthat min fawqi al-ard, ulokauka juu ya ardhi, ma laha min qarar, ukawa hauna kuthubutu. Shuf, angalia, kisha Mwenyezi Mungu akathibitisha, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mungu huwapa thabati waloamini, bilqauli thabiti, kwa kauli yenye kuthubutu, yenye nguvu.
Twaweza kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mungu huwapa thabati kwa kuwapa nguvu wale waloamini, bilqauli thabiti, kwa kauli iliyothubutu, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wa fil akhirati, na uhai wa akhira, wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, na Mungu huwapoteza madhalimu, wa yafalu Allahu ma yasha, na Mungu hufanya atakavyo. Angalia huu mfano alioupiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una maana gani? Unakomea kwenye ni mti tu? Haukukomea hapo. Lakini angalia ufafanuzi wa Qur'ani, umefafanua kalimatun tayyiba ka shajarati tayyiba. Angalia muqarana wa aya, iqra qawla Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Qawlan sadida ni katika maneno yaliyothubutu yenye misingi, au vipi hapo jamani? Qawlan sadida. Angalia aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, endelea kwenye natija, yuslih lakum ba'din wa yaghfir lakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Angalia ukipeleleza vizuri Qur'ani kwa lengo la kutaka kufaidika kwa Qur'ani na ufaidishe watu kwa Qur'ani ni hivi. Angalia aliposema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Ni mfano usokuwa mbali wa kuleta natija ya mti mzuri ambao neno zuri la mtu na neno zuri la mtu jinsi linavyoleta natija katika mujtamaa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida, matunda ndiyo haya, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Sasa ndipo aliposema katika mambo matano haya yafaayo uyajue kupitia kwa mambo matano, jua mti mzuri hutokamana na matunda mazuri, kwa sababu huwezi kupata tunda zuri kwenye mti wa miba. Mfano kwetu kuna mti tunaoita munga, waweza kutukua tende hapo? Haya ni maana ya kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mengi nakwambia, Mtume alikuwa na Jami'ul Kalim, akisema moja mafunzo yake ni mengi sana. Angalia mpaka aliposema mfano wa mtu kuwa na kikao na mtu muovu na mtu kuwa na kikao cha mtu mwema. Angalia akapiga mfano, nkana mfano wa muuzaji miski na ni kama mfano wa mwenye kuvivia kiriba. Huyu muuzaji miski ni mzuri kwa mazuri alionao, hutotuma kwake isipokuwa mazuri. Mviviaji kiriba ni nchafu nchafu, matambana makaa. Hata ukitoka kwenye banda la makaa utapata hata kama ni vumbi la makaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lake halianguki na hulenga kweli kweli. Nani ambaye alikuwa havuti bangi akakaa na mtu wa bangi akaata kuvuta bangi? Ni wangapi walikuwa si walevi hivi sasa ni ma international wao, Komba International kwa kunywa ntindi, na walikuwa hawagusi. Wangapi walikuwa hawavuti mafegi, na wengine hapa hapa huzima rosta akiingia msikitini pale, akiingia hapa katika laini ya kwanza hunuka rosta kama kanu. Kanu kwetu ni mbweha ulenla jikuku, akikupicha hanaite unaikirahi. Ndio wale wavutaji rosta. Kwa hivyo wavutaji rosta, msiingie na rosta zenu. Mtume kwa mafunzo yake aliposema mwenye kula kitunguu asiukurubie msikiti wetu huu, wewe usishike kitunguu, kuna harufu mbovu za kushinda kitunguu. Hiyo rosta heri kitunguu. Kwa hivyo al-illatu wahida, sababu ya hukumu ni moja, kwa sababu al-hukmu daiman taduru ma'a al-illa. Hukumu siku zote watu usulul fiqh husema huduru na sababu. Sababu ikipatikana hukumu imepatikana.
Sasa sababu ni harufu mbovu. Mwanechwe, licha harufu mbovu ya kichunguu, licha harufu mbovu ya rosta, hata kijasho. Kuna watu hawana vijasho, manyani wanafundi. Mafumu? Wana vijasho sio mchezo nakwambia. Na akipiga perfume huwa ametongea kama kutukua petroli. Sasa baada dhalika kupiga pikiri ile perfume, sio kwamba kuati ndio huzibaze, acha kuchukua mapoda katia kwenye makwapa ndio waje kutufukuza msikitini kabisa. Hukmu inaduru kwa sababu. Sasa angalia huyu mzuri huuza miski, hata usinunue, lakini ukiondoka utaondoka na harufu nzuri. Huyu mviviaji kiriba ukiondoka ataondoka na makaa. Wallahi billahi tallahi, nieleweni vizuri, wallahi billahi, kama si mtukanaji, ikiwa rafiki zako marafiki wa kutukana watu, hatimaye nawe utafanyaje? Sikiliza hayo yote maneno ya Mtume. Kama si msengenyaji, ukapo na wasengenyaji, hatimaye utafanyaje? Utasengenya. Eleweni vizuri my friend, sio kwamba kwa dini yenu ni kuswali tu. Sisi tunaifanya kwamba kwa dini ni kuswali. Dini ni kuishika dini kwa pande zote, au vipi? Lakini jamaa huona wakisha kumaliza swala huwa ndio basi. Lakini siku zote ukifuatana na adhrib laka mathalan, ukifuatana na mtu parapara, tharthar alkalam, maneno maneno mengi maneno mengi, hatimaye nawe pia itakuwa maneno mengi. Na mtu mwenye maneno mengi hatari yake huja akaitukana yeye mwenyewe na akawa hajielewi hata hilo la kutukana watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona mbali sana. Waislamu watukufu, mti hujulikana kwa matunda yake. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa sababu ya wakati tutakwenda kwa silsila haya mambo 25, na lakini toa wasiwasi ya kuwa yatanipa mafunzo, yatawapa mafunzo. Mafhum? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, faliyakul khairan au yule ambaye anamwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, ataka kunena anene maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri afanyeje? Hii ni hadithi ya Mtume. Sasa sisi huweza tukakosa maneno ya kheri ya kunena ndani ya nyumba za kheri, na tukaanza kunena maneno ambayo si ya kheri ndani ya nyumba za kheri. Nini? Ni kwa kuwa sisi tumetukua dini ni mujarrad wa mtu kuingia msikitini kuswali, intaha al-amr. Lipi la pili ulijue kupitia mambo matano. Si tumelijua la kwanza? Utaujua mti kupitia kwa matunda yake. Mti ikiwa ni mzuri, matunda mazuri. Mti ukiwa ni muovu, hutatuma kitu chochote. Namba 1. Namba 2, walmaratu inda iftiqari zawjiha, mwanamke mzuri mwema siku zote utamjua wakati wa kufukarika mumewe. Mumewe sasa hana kitu, ndio utamjua hu mwanamke mwema ama si mwanamke mwema. Hayataki sherehe, bali linsanu ala nafsihi walau alqa. Angalia maneno ya Mungu. Hii kusema bali linsanu ala nafsihi basira, mtu huwa amjua mke wake, wala huwezi kunambia mimi simjui bibi yangu au wewe hunjui bibi yangu. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, waweza wewe mume ukatoa nyudhuru kweli kweli ya kumpa ngome mke wako, ya kuwa hana wasiwasi, huyu ni neema kabisa, neema mwanamke ni huyu. Na ikawa ukitoka msikitini Ijumaa kama ile ruzuku itakupita kwenye koo hapa, lakini wewe ukanchechea kwa nani asomjua mke wake? Alaysa kadhalik? Tayib. Na mwanamke aweza akashika, mume wangu mashallah ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, wakati unacho, wakati ni muhitaji, umefukarika, ndio tutaujua uzuri wa mwanamke. La pili hilo kwenye matano uyajue kupitia kwa matano, haitaki sherehe nyingi. Haya, la tatu, as-sadiqu inda shidda, mjue rafiki siku zote wakati wa shida. Umeona, haya ni maneno yenye hikma, na mmoja alosema na kwambia ni muandishi, ni muhadithi, anahadithia mambo na matokeo ya marisachi yake, bali chukue ya kwamba Hata hana Uislamu kamwe, lakini ukidondoa haya yake utayatoa matimbuko katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani na sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli rafiki njue wakati wa shida. Wewe ukiwa na shida utamjua huyo ni rafiki yako, alaysa kadhalik? Lakini ikiwa hujapata shida watu siku zote huambacha watu kwa mapato. Ule ambacho kwa mapato, siku mapato akiyakosa hamuoni mmoja. Watu wameatama nkula tu siku hizi, alaysa kadhalik? Ndipo pale Uislamu wetu ukituambia kwamba fanyeni mambo kwa mustawa wa sawa inayotaka dini. Nyinyi sema mambo mapia, kina Bahero wapenda sana kushambulia. Ndugu yangu, unavojikika katika kumridhisha mtu kwenye hilo la kumlisha, wallahi atakutukana. Twapika makaramu mangapi katika harusi zetu? Au vipi hapo jamani? Kwenye machanga yenu au wingi wenu, toka 3 mpaka 7 mpaka 40 mpaka tumekuwa na hauli. Na hii hauli ilitoka Amu, na jambo likitoka Amu kwa watu ona kama lililotoka Maka. Ndipo ukaona hata wale ambao walikuwa hawapati kwenda kuhiji, kulikuwa kukitoka kauli hii ya kwamba ukenda Amu umeenda hija ndogo. Kuna hija ndogo Amu, kuna hija Amu, ukenda Amu utakuwa na hija. Ushaona? Siku ya 3 machanga, mahamri na viazi rojo. Siku ya 7 pengine ni bisi, na kuna watu wakali kuchafuna bisi kweli kweli, ili meno yapate kuwa na nguvu kuchafuna miraa. Hauli ni mwaka, kila mwaka huwa na dhikrayat, huweko na makaramu kukumbukwa hii ndiyo siku alokufa. Hasi maadili ya dini yetu, hasi maadili ya dini yetu kabisa. Lakini wenye kuitwa hapa utakosa. Pika shaba 40, ndugu yangu, haifiki baada salati al-asri, itakuwa zimerambwa zote na waume. Kuna kualikwa, kuna kualikwa. Mtu ametoka tokako na mambo yake, akipita stage hapo akiona hapa kuna ule mwavuli wa harusi, ule chandarua, si cha chandarua cha harusi, tangongea conductor, tagonga, mbona ushuka hapa? Na haja na mtu msikitini, hana haja. Atakakija baada ya swala atakwambia, ndugu yangu, mbona unaona kuna dhandarua zimefungwa hapa? Ukimwambia kwamba kwa kuna dhandarua hapa, kumealikwa, kuna sadaka, kuna mpunga, nimeona dhuhuri taswali hapa hapa. Hujaalikwa, siku hizi hakuna kualikwa. Kwa hivyo namna utakavyofurahisha watu, watu watakula na thawabu hutapata mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa siku zote ndiko kuna makala usema, mwanamke mfanyie utakalomfanyia, siku utakapokosa siku moja atasahau wema wote hao. Lakini haya ametaja wanawake, lakini na sisi nkatiti, sisi kidogo. Hata wewe mwanamume ule akufanyia wema ndio unayempiga vita. Chembelecho Sheikh Msalla, Mwenyezi Mungu amrehemu, ansaidia mtu hapo hapo na mwenye kusaidiwa hapo hapo, akanchukana live na akamwambia, nini sasa hizi ulizonipa uwemba kunipa mimi hizi, na amepewa 1000. Salala jamani, ushaona maneno haya? Hata sisi tuingia ya kuwa namna utakavyofanyiwa wema huwa ni mwenye kusahau wema. Sasa sema la pili, mjue mwanamke kuwa mwanamke wa sawa wakati wa kufukarika mumewe. Twende tumalize wakati wetu. Na rafiki mjue wakati wa shida. Kiwa na shida, muone mtu. Tena hapa pia nataka kuwapa risala moja. Usisukumizwe kwenye jambo na ukawa mwepesi wa kufanya jambo, hususwa kwenye zama zetu hizi tulizo nazo. Ukisukumizwa kwenye jambo utafanya jambo, ukipatikana na jambo humpachi alokusababishia wewe kufanya jambo. Watakimbia wote. Ni yoyote hapa atakayemuona mtu ameuliwa pale live kwa takikana ushuhuda, kutapatikana jamaa ya kuswaliwa hapa tena? Tunenene ule ukweli tusiwe utaka, na waweza kitu kakishuhudia. Hivi ndivyo nilivyoshuhudia, na ni sawa mimi kutoka ushuhuda, na ushuhuda usitoke ukimbie. Ndipo ukaona mambo yetu mara nyingi ni failure kabisa.
Kwa sababu hata ukweli huwezi kusimama nao. Wewe ni mkali katika kusimama na mambo ya batili. Waislamu watukufu, twende kwenye jambo la nne. Almu'minu, utamjua mu'min wakati gani? Utamjua almu'min inda alibtilai, wakati wa mitihani. Si Mungu hufanya mitihani ili ajue wenye imani na wasiokuwa na imani. Na sabaka ilmu Allah, ilmu ya Mungu imechangulia kumjua mwenye imani na asiyokuwa na imani. Umechangulia ujuzi wa Mwenyezi Mungu kumjua mkweli wa dini hii na asiyekuwa mkweli. Umechangulia ujuzi wa Mwenyezi Mungu kumjua mwenye kumfuata mtume halisi na mpenzi wa mtume. Imechangulia. Mitihani ya Mungu, Mungu huileta kutaka kuwathibitishia hawa ambao hawajulikani na watu. Mambo ni marefu, takupa mfano mmoja kwa sababu tuko kwenye kifungu cha mwisho. Ibrahim aliamrishwa amchinje mtoto wake nani? Ndiye aliyoamrishwa kuchinjwa, si ndio? Ilikuwa hajui Mungu kwamba mwenye kuchinjwa si Ismaili, ni kondoo. Si ilmu ya Mungu imechangulia kwamba wa kuchinjwa ni kondoo, wa kuchinjwa si Ismail. Lakini mbona ametoa amri Ibrahim amchinje Ismail? Ili Mungu anlipe mja wake kwa kutenda. Tusitukue kulipwa kwako kwa kuchangulia elimu ya Mungu na mjua huu ni katika watu wa peponi, basi akushike ingia peponi kwa sababu elimu yangu ilichangulia kwamba kuwa ni mtu wa peponi. Wewe ingia motoni, elimu yangu ilichangulia kwa kuwa wewe ni mtu wa moto. Tenda ulipe kwa kutenda. Wa kuchinjwa ni kondoo, lakini akamwamrisha nchinje mwanao. Angalia alipomlaza kisu amekitia makali mpaka mwana hunena kumpa wasia babake wasia wa mwisho na kumuhimiza babake tekeleza ili usiasi amri ya Mungu. Akimuweka kisu, Mwenyezi Mungu ashamwandikia ujira wake hata kama hakushikwa mkono simchinje. Ibrahim angalinchinja maadamu ni kufuata amri ya Mungu. Lakini Mungu alikuwa hataki atindwe Ibrahim, hataki atindwe Ismail, ni ili aonyeshe kuwa niko tayari kutekeleza hili tendo. Ndipo munada ulipokuja kutoka juu na kisu kimewekwa kwenye shingo ya Ismail, ilisema ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Ndoto yako umesadikisha, sisi twawalipa muhsinin. Walmuhsinu man yutqinu fi amalihi, muhsin ni mwenye kufanya uzuri wa kutekeleza. Sasa wewe utalipwa kwa kutenda kwako, sio kwamba kuwa utalipwa tu kutegemea ilmu ya Mungu kuchagulia kwamba kuwa wewe ni mwema. Sasa mu'min siku zote hujulikana wakati wa mtihani. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wadhani wataachwa tu watangaze tuna imani, sisi ni waumini, sisi watu wa msimamo, wa hum la yuftanun, hali ya kuwa hawajafanywa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwafanyia mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mungu akawajua wa kweli na wa kweli alikuwa ashawajua. Wala ya'lamanna alkadhibin, kwenye mtihani utamjua mkweli na kwenye mtihani utamjua mrongo. La mwisho, alkarimu inda alhaja, utamjua mkarimu wakati wa haja. Utamjua mtu ni mkarimu wakati unapoenda kwa haja zake. Mafumu, huyu mtu ni mkarimu. Wala mkarimu haisimami kwenye maana akujiae na shida yoyote basi lazima apate chochote. Hapana. Ukarimu wa mtu huenda hata kwenye maneno, nimekuja kwako kwa dharura, sikupacha cha kukupa na hukupacha kwangu, ulionionyesha dharura yako, kakupa fikra na kakupa ushauri, ukaenda ukapata kwa mwingine au kwa njia nyingine. Huu ni ukarimu, kwa sababu ukarimu wa mtu kwanza huanza kwenye maneno yake, kisha ikafuatisha vitendo vyake. Na vitendo waweza usizifanye katika kumkirimu mtu, lakini ukaandikiwa ukarimu kwa sababu wa kumjulisha mwenye kutaka kukirimiwa na mwingine yoyote awezaye kumkarimu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Haya ni mambo matano Twayajua kupitia kwa mambo matano. Na fanu taamuli ma'an nas haitaki masomo ya juu. Fanu taamuli ma'an nas wa fiqhu taamuli ma'an nas yataka tabia njema za juu, tabia zilizokosekana sana, na mengi yatakomtia mtu peponi ni ucha Mungu wake pamoja na tabia zake mzuri. Haya ni matano tume minus. Akipenda Mwenyezi Mungu, kuna matano ya kumuinua mtu. Kwenye matano hayo mawili humuinua na matatu humuangusha. Matano tutasasil katika khutba itakayofuata insha Allahu Taala, ikiwa nitakuwa ni khatibu wa hapa, kwa sababu itakuwa ni mwisho wa mwezi, pengine nitaenda Malindi, na pengine kwa umuhimu wa hii khutba naweza kumweka mtu ili ni salsili hii khutba kwenye mambo 25. Nina hakika nitakuwa na yangu hapo na utakuwa na yako hapo. Na hii dini yataka ukweli, na hii dini yataka misimamo, na misimamo si atasano. Misimamo katika dini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakini na matano hayo, yajue kupitia kwenye mambo matano. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ningependa tu kuwajulisha kitu kimoja kabla sijateremka kwenye mimbar. Insha Allahu Ta'ala, tarehe 4, mafhum? Tarehe 4 mwezi ujao, tarehe 4 mwezi ujao kutakuwa na kongamano la kina mama na tutakuwa na wahadhiri tofauti tofauti. Mafhum? Wahadhiri wenyewe wa kongamano hili itakuwa ni maustadha tu ambao watatoa mihadhara hii kwa mtana mzima kwenye tarehe 4 inshallah, Markazul Hanifia. Tarehe 8 mwezi ujao, tarehe 8 mwezi ujao pia kutakuwa na kongamano la kina mama vile vile, lakini wahadhiri watakuwa ni wetu wa hapa nchini na nchi jirani, mmoja akiweko Sheikh Nuruddin Kishki inshallah, ambaye atakuwa na matembezi vijijini, lakini atakuja kumalizia muhadhara tarehe 8 mtana mzima kuanzia saa 3 Markazul Hanifia kina mama. Na baada al-maghrib hiyo hiyo tarehe 8 tutakuwa na muhadhara hapa hapa Masjidur Rahma, ambao nafikiri kitarehe Sheikh Kishki itakuwa ni mara kwanza hapa, na nina hakika hii mara kwanza itafana zaidi inshallah. Na program nyingine tutawatangazia hapo. Si Sheikh Kishki, kuna Dr. Mujahid ataweko, mafhum, ataweko Al-Akh Yusuf Abdi, wahadhiri kama watano mtakaowaona katika matangazo yetu. La muhimu tuhudhurieni kwenye hii mihadhara ili kwenye 20 tutapata moja. Na hawa kina mama waambieni waje kwa wingi, kwa sababu wahadhiri ni tofauti tofauti, wenzao kina mama. Asa Tukanufaika kwa haya. Tusisahau muhadhara wa tarehe 8 baada salati al-maghrib hapa kwa wanaume wote. Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi inshallah. Sherai naomba usalishe leo. Aqimis sala.